Naam, hospitali ya rufaa ya kaunti ya Moi-Voi imenufaika na mpango wa Project 47 unaolenga kuimarisha huduma za matibabu ya dharura kote nchini. Akizungumza wakati wa ukaguzi wa msaada wa vifaa vya huduma za dharura na kitengo kipya cha ajali na dharura kilichofanyiwa ukarabati, naibu mkuu wa mkoa Christian Kilalo aliwashukuru washirika hao kwa juhudi zao za kujitolea na kuimarisha mifumo ya matibabu ya dharura. Mkurugenzi wa mipango ya wakfu wa dawa za dharura Kenya EMKF Family Nyagaki naye alisema shirika hilo linashirikiana na washirika wengine ili kuhakikisha vituo vya afya hasa vilivyo kando ya barabara kuu vina rasilimali na zinazofaa kutoa huduma za dharura kwa wakati.
Tumepata vifaa, tumepata oxygen piping hapa ndani na tumepata pia maelezo ambayo yanasaidia wauguzi wetu, madaktari katika kuelewa watahandle vipi wagonjwa. Kwa hivyo tunatarajia kwamba mgonjwa yeyote anaingia Moi Referral Hospital kwa sasa atakuwa katika mikono ambayo iko salama, kwa sababu hawa wahudumu wetu wamewezeshwa.
We've been able to train their emergency department staff on the emergency care course, meaning now they're able to handle any emergency that appears on their door. We've been able to refurbish with partnership from the Polish Aid and Treating with a Mission. We've been able to refurbish their casualty, or rather the emergency department. We've installed a 4-point oxygen manifold. This allows for piping in the emergency department, so no more using of cylinders, one cylinder per patient.